Ulimwengu ukiadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa anemia selimundu katika kaunti ya Homa-Bay, watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 wanaathirika zaidi. Aidha, wagonjwa wengi wanalalamikia kutengwa na jamii kutokana na imani potovu kuhusu ugonjwa huo, huku wanafamilia wakiwaficha wagonjwa badala ya kuwapeleka hospitalini kwa matibabu. James Latano anaangazia madhila ya wagonjwa wa anemia selimundu katika kaunti ya Homa-Bay.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Hemotype mwaka wa 2018, asilimia 9.1 ya watu wanaugua selimundu katika kaunti ya Homa-Bay, idadi ambayo inahofiwa kuongezeka vijijini kutokana na imani potovu kuhusu ugonjwa huo, ambapo baadhi yao wanaamini ni laana na hivyo kuwaficha wagonjwa.
The bedroom of sickle cell disease lies in Homa-Bay. We have close to 3,000 children and young adults who are active in our sickle cell clinic since we started this special clinic in the year 2016. By population surveys, close to 9% of the population in Homa-Bay has sickle cell disease. Going by the numbers, Homa-Bay has a population of about 1.2 million, so close to 90 to 100,000 patients they have sickle cell in this county.
Tunakutana na Terry Odero mwenye umri wa miaka 38. Odero amefika hapa kujiunga na wenzake katika hospitali ya rufaa ya Homa-Bay.
People living with sickle cell tend to get in this community. And again, even when you're given going to even in our families, people are not given the same priorities. You find parents tend to give a lot of concentration to the children who are unwell. They are taken to school well, but for people with sickle cell, because I do a lot of sensitization in the community, I go to families where you find they are told to choose between medication, between maintaining their health as a sickle cell patient and going to school. So as a person who wants to live and, of course, see the future, I would always prefer to choose my health over going to school. So you find most mothers, they don't take these children to school. They are locked there at home.
Licha ya madhila anayopitia, Odero sasa amejitwika jukumu la kuwa balozi na kutetea haki za wanaoishi na ugonjwa wa selimundu.
So from where we are, advocacy itself is a challenge. Many people in the community associate sickle cell disease with some myths and misconceptions. Yeah, some of them in the community, if you do your analysis, they are saying it is witchcraft. But we are trying to demystify those kind of myths that sickle cell is not a curse, sickle cell is an inherited blood disorder.
Uhaba wa damu imesalia changamoto kwa waathiriwa. Serikali ya kaunti ya Homa-Bay ikianza kampeni ya uhamasisho kwa wakazi kuchanga damu ili kuwasaidia wagonjwa kama hawa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.